Familia ya Jostan Kivamba imekumbwa na msiba mzito baada ya mtoto wao aitwaye Naomi Jostan Kivamba mwenye umri wa miaka 13 kupatikana akiwa amefariki dunia katika mazingira ya kikatili. Taarifa kutoka kwa familia zinaeleza kuwa majira ya saa 6 mchana Naomi alitumwa dukani kununua kiberiti lakini hakurejea nyumbani. Ndugu na majirani walifanya juhudi za kumtafuta maeneo mbalimbali bila mafanikio. Inaelezwa kuwa majira ya asubuhi mwili wa mtoto huyo ulikutwa kando ya nyumba yao katika mtaa wa Njia Panda, kata ya Isakalilo, manispaa ya Iringa, ukiwa tayari una dalili za kufanyiwa ukatili ikiwemo kuvunjwa mkono na kulawitiwa na watu ambao hadi sasa hawajafahamika. Juhudi za kulitafuta jeshi la polisi bado zinaendelea ili kupata undani wa tukio hili.
Ananiuma tumbo, ananiuma tumbo wa baba, mjukuu wangu huyo mimi, ananiuma tumbo wa ndugu zanguni. Mwanangu amembeba mzima mzima. Dadangu mpokee huyo mtoto, umpe uji, umpe uji, umpe uji, umpe uji, umpe uji dadangu wewe, umpe uji Naomi, umpe uji.
Na tarehe ya jana ametoka asubuhi hapa ameenda shule. Alivyotoka shule amefika hapa. Alivyofika hapa kakake akamtuma aende akanunue kiberiti. Ilikuwa saa 6 mchana. Alivyoenda kununua kiberiti hakurudi. Tukaendelea kumtafuta, tumeendelea kumtafuta. Leo hii asubuhi tumejidamka kwenda kutafuta kwenye mapagali huko chini. Baada ya hapo tulivyorudi hapa tunakaa tunajadiliana, tunamkuta yuko nyumba ya pili walipokuja wakamweka asubuhi. Inaonekanika kavunjwa shingo, alafu kwenye paja kuna alama alama ya vidonda, na upande mmoja kwenye mbavu kuna sehemu kuna michirizi kumechanika chanika. Ndio hivyo ilivyokuwa. Baada hapo tuliondoka kwenda kuripoti polisi, na wakaja wakachukua, wakaenda kule daktari wakaongea naye, daktari ndio aliyotupa majibu hayo.
Hawa huyu mzee Kikula ambaye amepata tukio hapa ni jirani yangu. Tulipata taarifa jana majira ya saa 9 hivi kwamba mtoto hapatikani. Kimsingi tulishirikiana kama majirani, tulitafuta huku na kule tukashindwa. Mwisho wa siku jioni tulienda kituoni kuripoti. Tulioripoti, tunashukuru polisi walionyesha ushirikiano mkubwa. Asubuhi tumeendelea kutafuta, lakini kuna jirani yetu mmoja anaitwa Kalinga akasema nani, mtoto amepatikana, yuko hapa amedondoka. Umeona, amedondoka, lakini kwenda kuangalia ni maiti ambayo tukasema bwana, ngoja tufunike twende tukaripoti tena polisi kwa mara ya pili. Tumeenda kuripoti, wamekuja polisi, wameonyesha ushirikiano mapema kuja kuangalia ripoti iliyoonekana pale, kama yule mtoto amepigwa tu, ameletwa pale. Polisi wamefanya uchunguzi, tumepeleka mochwari, amekuja dokta pale kufanya uchunguzi, imeonekana amefanyiwa kitendo cha ukatili kwa maana ya ulawiti. Umeona? Lakini tumerudi nyumbani, tumeendelea na upelelezi, wapi tukio limefanyika. Kimsingi hatujabaini bado hadi sasa hivi, nafikiri polisi wanaendelea na uchunguzi.
Jana mida kama ya saa 1 ndio nimepata taarifa kama mtoto amepotea ambaye ni Naomi. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa najisikia vibaya, nikamwomba dadangu aje kusaidiana kutafuta. Wamefanya juhudi ya kumtafuta yule mtoto usiku kucha, lakini hawakufanikiwa. Baada ya asubuhi ilikuwa kama saa 1 au saa 2, napigiwa simu kama mtoto Patikana, wamemrudisha, yuko nyumba ya pili. Hapo nikatoka kweli, nikafika eneo la tukio, nikakuta tayari yule mtoto ameshafunikwa shuka. Baada ya hapo nikampigia simu Afande Lidia na Afande Alexi. Kwa kweli wale wameonesha ushirikiano, wakaniambia wamempigia Afande OCD. Baada ya muda kidogo, na pia alikuwepo yule polisi jamii akawa ameshafika, na kuna jirani yetu hapa ambaye anafanya kazi wilaya ya Kilolo, ni askari pia, akawa yupo eneo la tukio, naye tukawa tunasaidizana katika hali ya utoaji taarifa. Baada ya hapo askari wamefika, wakaanza kuchunguza ule mwili. Kweli tumekuta kama ule mkono umevunjika kwa sababu ulikuwa unalegea legea na shingo pia. Na baada ya hapo tumefika hadi mochwari ambapo alikuwa anafanyiwa uchunguzi, ikaonekana yule mtoto amelawitiwa. Lakini pia pamoja na hiyo kulawitiwa, ile nguo ambayo alikuwa ameivaa sio kwamba ilikuwa imechafuka, ilikuwa ni safi kiasi kwamba huyo mtu ambaye amemfanyia, ina maana amemvalisha hiyo nguo ni safi kabisa.
Katika kata hii ya Isakalilo kuna tukio gumu ambalo limetukuta usiku wa kuamkia leo la mtoto wetu kulawitiwa hadi kupelekea umauti, jambo ambalo limetusikitisha kama jamii, kwa sababu hata mimi naishi kwenye kata hii. Limekuwa ni tukio gumu sana. Mimi kama shujaa nitoe wito tu kwa wananchi, tuendelee kupeana elimu na kulinda watoto wetu. Ulinzi na usalama wa watoto wetu uko mikononi mwetu. Lakini upande mwingine, tunapokuwa kwenye majukumu yetu, mlinde mtoto wa mwenzio, ndio wa kwako na vitu kama hivyo. Tunashindwa kuongea sana, lakini limeshatukuta na tunashindwa kulitolea ufafanuzi vizuri kwa sababu tayari limetukuta. Lakini kwa tunakoendelea sasa, tujipange, tuone namna gani tunaweza tukaona kushirikiana na serikali kulinda watoto wetu na jamii zetu kwa ujumla.
Nilipigiwa simu jana muda wa saa 1 jioni nikiwa safarini kwamba kuna binti wa darasa la 7 anayesoma shule ya msingi Zizi kwamba amepotea mnamo saa 6 mchana. Basi kwa sababu nilikuwa safarini, nikawaruhusu wajumbe wangu watoe ushirikiano wa kuweza kushirikiana na wananchi wengine kutafuta yule binti, lakini hakuweza kupatikana kwa jana jioni. Baada kulipokucha asubuhi, niendelea kupata taarifa nikiwa bado niko safarini kwamba yule binti hajaonekana mpaka asubuhi. Lakini kuna msamaria mwema ambaye amepita maeneo ya nyumba ile ya kakake Naomi, akamkuta maeneo yale Naomi akiwa amefariki. Matukio kama haya yametokea mwaka uliopita, mwaka jana kwa maana hiyo, lakini polisi jamii waliweza kuwadhibiti kwa kushirikiana na polisi, yalitulia, lakini sasa yameanza upya, ambapo matukio yaliyotokea leo hii na siku zilizopita ilikuwa tofauti. Kipindi cha nyuma yalitokea kumlawiti mtoto alafu wanamrudisha sehemu ya tukio, lakini sasa hivi mtoto kafanyiwa vitendo vya ukatili ambavyo si vya kutaja mbele ya jamii hii, kwa sababu ni vitendo vya kudhalilisha sana. Kwa hiyo amerudishwa mtoto yule akiwa amefariki.